Lengo kubwa ni kukufundisha kweli hizi, lakini kubwa zaidi Bwana akihitaji maisha yako. Mungu ametuumba na kutuazima uzima, na anatamani huu uzima tuutumie kwa ajili yake. Na kama kanisa tunafundisha kweli hizi ambazo huwezi ukazipata mahali popote kwa ukweli na uhalisia. Na unajua Yesu alionya hili. Tutakuja kujifunza siku moja ndani ya hii wiki juu ya kile kinachoendelea duniani leo kwa upotoshaji wa kweli za Mungu, wakiwa na sababu mbalimbali. Na mimi ninataka nikuambie ukweli. Neno la Mungu aliye hai litazaa matunda kwa wale wanaoliamini na kuliheshimu. Usije ukadanganywa kwa miujiza fulani. Miujiza ni maigizo tu. Hata mimi kabla sijabatizwa kwa najua namna ya kufanya miujiza. Nguvu za giza. Siku moja nitakuja niwape ushuhuda. Sio kila anayeanguka, sio kila ambaye anasema nimepona amepona. Biblia inatoa tahadhari, nyakati za mwisho mambo hayo yataonekana, yatakuwa mengi. Kwani ni sanaa ipi hujaiona hapa duniani? Ni kina Yesu bandia wangapi hujawasikia? Leo hii mtu analala tu na mke wake anawaza kesho ameamka ni nabii. Wameshauriana, mke wake ndo kampa unabii. Lakini ukweli wa Mungu utabaki pale pale. Wale wanaolicha neno la Bwana, hao ndio watakaoona uzima na baraka halisi kwenye maisha yao. Jioni ya leo na somo lalosema umesimama na nani? Umesimama na nani? Ni nani ambaye umesimama naye kwenye maisha yako? Ni nani ambaye ni tegemezi lako? Katika jioni hii ya leo, yule uliyesimama naye ni mtu wa thamani sana, kwa sababu tumaini lako umeliweka kwake. Lakini bi yake yule uliyesimama naye anaweza kuwa hatari sana kukuzuia kuyafikia mafanikio na ndoto za maisha yako. Lazima ufahamu hili. Kila mafanikio ya mwanadamu yanatoka sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, aidha usimame na Mungu kwa uaminifu, na Mungu akikubariki kwa uaminifu, zile baraka za Mungu zitakuwa halisi na za kudumu kwenye maisha yako. Lakini aidha usimame kwa shetani 100%, na shetani ukisimama naye, kila atakachokupa gharama zake ni kubwa. Ndio maana Yesu anasema jifunzeni kwangu. Shetani hana huruma na maisha ya watu. Hata leo ukienda kwa mganga, mganga anajua huna pesa kabisa, na unamwelezea sina pesa, nimekuja hapa baba unisaidie. Anakuambia leta kuku. Sijui watumiagi akili saa nyingine. Si umeshamwambia huna pesa, alafu anakuambia tena kalete kuku na kilo 10 za kutambikia mzimu. Mzimu gani unataka mchele kilo 10? Na wewe huna akili, unaenda kukopa hela, unampelekea mchele kilo 10, hajala wali siku nyingi. Kuku anakula na watoto wake, miezi mitatu hajala nyama ya kuku. Wewe unabaki na shida zako. Shetani hajawahi kuwa na cha bure au na cha rahisi. Ndio maana unayesimama naye ni wa muhimu sana. Aidha anakupeleka kwenye mafanikio, aidha anakupeleka kwenye uangamivu. Ukishampelekea hivyo vitu anakupa lihirisi.
Akamwambia sasa hii itakulinda. Nenda kwa amani, hii itakulinda. Hivi swali dogo la ziada, wewe na hirizi nani mlinzi wa mwenzie? Ukweli tu. Mambo mengine hayahitaji ufike chuo kikuu. Mambo mengine unajiuliza, hivi wewe na hirizi, ingekuwa hirizi inaweza kukulinda, ilitakiwa iwe inaruka juu kama drone. Hapo najua kweli nina mlinzi. Kuna vile vya kupigia picha kwa juu vile kinarukaga tu. Kama hirizi kweli ni mlinzi, itakiwa ukitembea inakufuata, maana ni mlinzi. Lakini si ni wewe ndio unailinda. Kila saa unajipekua hivi, kamo kamedondoka, kamo. Mke wako akienda kufua, baba mama subiri, kuna kitu changu humo. Nani mlinzi wa? Ni utumwa. Yesu akikwambia nipe maisha yako, eti unasema wale ni Wasabato, wanatudanganya. Wanakudanganya na muda huo umevaa hirizi ya kilo 1. Lazima ifike mahali uliheshimu neno la Bwana ili ubarikiwe. Na wale wanaobarikiwa ni wale wanaoheshimu neno la Mungu aliye hai. Danieli sura ile ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasemaje? Danieli 3:1, neno la Mungu linasemaje? Nisome pale, mtumishi wa Mungu.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Ehe. Ehe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nebukadreza. Akatengeneza, alilala asubuhi akaamka akapata wazo la kutengeneza sanamu. Na alipotengeneza sanamu akafanya nini? Endelea.
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
Urefu wake ulikuwa dhiraa 60.
na upana wake dhiraa 6.
Endelea.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri
Mfalme akakusanya watu kukusanya maamiri, manaibu, maliwali na makadhi.
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina
Maliwali ni mawaziri. Kwa hiyo serikali yote ikakusanywa pamoja. Kwa hiyo Nebukadreza akakusanya serikali yote ya Babeli pamoja. Alipoikusanya akafanya nini?
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
Ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu.
mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Endelea.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
Ndipo maamiri na manaibu, ehe, ndiyo, endelea, ehe, ndiyo, na wakuu wa wilaya zote
wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu
wakakusanyika ili kuzindua sanamu
mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
mfalme Nebukadreza aliyesimamisha.
Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ehe, endelea.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote
Akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi,
na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda
mtakaposikia sauti ya panda, filimbi, kinubi, zeze, santuri na zomari na kila aina ya ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
lazima muisujudie sanamu ya dhahabu iliyoisimamisha. Mfalme akasema ni oda, ni amri ya kifalme, lazima muiabudu sanamu. Na unajua kipindi kile mfalme akisema ni sheria, haihitaji kupelekwa sijui kwenye baraza la wajumbe wawakilishi. Mfalme akisema ni sheria. Kwa aliposema lazima muisujudie. Ukiendelea kusoma Biblia nasema mfalme akasema asiyeisujudia atatupwa kwenye tanuru iwakayo moto. Kwa hiyo kuna adhabu ya asiyesujudu. Asiyesujudu lazima atupwe kwenye moto. Na unajua kila jaribu linakuja kwa sababu. Jaribu hili linakuja maana kwenye serikali ya mfalme walikuwepo vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Vijana hawa walikuwa wema ambao walisimamia ukweli, na Biblia inaweka wazi Kuhifadhi ukweli ni gharama. Unajua hata kwenye ndoa najua hii principle. Ndio maana wengi sana wanakuwa waongo kunusuru maisha yao ya ndoa. Ukweli una gharama. Una gharama sana. Na hawa vijana waliposimamia ukweli, shetani akaleta sababu ili tu wamkosee Mungu. Kuna mahali shetani anaweza kuleta jaribu kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwa ajili ya mwenye haki mmoja anayepimwa imani yake. Na ukweli wa neno la Mungu uliwagharimu hawa vijana. Maana kuna sheria ya ibada ya sanamu, lakini kuna Mungu aliye hai. Utasimama na nani? Ndio maana jioni ya leo nakuuliza, umesimama na nani? Ni nani uliyesimama naye? Hawa vijana wakaogopa sana. Hawakuogopa. Tunapoendelea kusoma kisa hicho, Biblia inasema wapo Wakaldayo, wapo vijana watatu ambao walikuwa waaminifu. Wao wakakataa. Waandishi wa habari wasiolipwa mshahara, nakatisha kwa sababu ya muda, hapa na dakika 20 tu za kuzungumza na nyie ili tuende Karatu. Na mimi huwa naheshimu muda. Bwana Yesu asifiwe. Siongezagi wala sipunguzi. Mfalme ametoa oda, na oda ya mfalme, sujudia sanamu. Hawa vijana wakasema tuna Mungu aliye hai na hatuwezi kusujudia sanamu kabisa. Yaani hawawezi. Ndipo wakapelekwa kwa mfalme. Mfalme akawaambia, hamkusujudu mara ya kwanza, tutapiga tena mara ya pili. Wale vijana wakasema, mfalme sikiliza, sisi hatutaabudu sanamu kabisa. Biblia inasema mfalme akajaa ghadhabu, wakashikwa, wakatupwa kwenye tanuru ya moto wakao. Walipotupwa, mfalme akajua kwamba amewaangamiza. Mfalme akajua kwamba wameishia pale. Lakini Biblia inasema mfalme akajaa mshangao, akashangaa. Na Biblia inasema wale waliowatupa, kwa sababu tanuru imechochewa mara saba, wale waliowatupa kwa sababu ya ukali wa moto walikufa. Maana ule moto ulikuwa mkali sana, yaani wale waliowabeba na kuwatupa wao wenyewe walikufa. Lakini Biblia inasema mfalme akastaajabu, akachungulia kwenye moto aone kuna nini. Akaona walitupwa watatu na sasa ni wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachonishangaza ni hiki: mbona mfalme alipochungulia hakufa, wakati wale waliowatupa walikufa? Nikagundua hili ni kawaida ya Mungu kuwapa maadui zako ulinzi ili waone Mungu anavyokutendea mema. Usipende kuwaombea adui zako kufa. Kuna mtu anasema nitaingia kwenye maombi ya siku 7 uone Mungu atakuondoa. Haiko hivyo. Nayo maombi unaweza ukaomba sana, Mungu asijibu. Mungu anachofanya, anampatia adui ulinzi. Huyu mfalme anachungulia hafi, ili yeye awe shuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Na unajua mbea aliyekuletea habari ya kwanza, ili uipate tena habari hiyo part 2 yake, lazima mbea huyo huyo ailete. Yaani lazima yule aliyesema utakufa kwenye moto, huyo huyo ndiye anatakiwa kusema yule hajafa, anaishi. Bwana asifiwe. Ndio maana hata mfalme alipoona wapo hai akasema, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye nini? Kwani mara ya kwanza alisema cha hai? Unajua hata yule aliyesema hutaolewa, tuone mimi niko hapa TINDIGANI, huolewi. Huyo huyo akishajua harusi imepamba moto, Anakuambia shosti hongera, hebu naomba basi kwenye kamati ya vinywaji niwemo. Na usiwe mchoyo, mpe tu ili aibe na soda. Bwana asifiwe. Usiombe adui yako njaa, maana akifa hutaona wema wa Mungu. Yule anayekusumbua kazini, acha kumwombea afukuzwe kazi. Mwambie Mungu, huyu anatakiwa kubaki hapa, lakini fanya mahesabu haya, mimi niweke kwenye position ambayo ataniambia shikamoo boss. Hizo ndio hesabu za Mungu. Acha kufunga na mpeleka kwenye maombi ya siku 7, ili hizi siku 7 hakikisha amefukuzwa kazi. Na nakwambia Mungu wangu anaishi. Mungu hana hizo hesabu. Mungu anatakiwa kuinue ili adui aone umeinuliwa. Sasa akifukuzwa atajuaje kama umebarikiwa? Atajuaje? Yule aliyesema utabeba ujauzito, ukishabeba mimba nenda nyumbani kwake na kisado cha ndimu, anza kula moja baada ya nyingine, huku nampigisha story. Hiyo ndio inatakiwa. Mwambie nasikia na kakichefuchefu kwa mbali, ili ajue Mungu ana majibu. Hawa vijana waliposimama na Mungu, Mungu alisimama nao. Mungu anahitaji watu ambao sio waoga kufanya maamuzi, watu ambao wakijua ukweli wa neno wanaamini. Na sisi tunafundisha Biblia, kila tunachofundisha kimeandikwa humu. Tumefundisha amri 10, tumefundisha Sabato, tumefundisha ubatizo, tumefundisha vyakula, tumeshaambiwa na vingine vina sukari. Mungu anahitaji usahihishe njia zako. Simama na Mungu, acha kuogopa. Mwingine anasema ningebatizwa mwinjilisti, ila shida namuogopa shemeji. Shemeji kawaje? Mimi nakaa kwa shemeji, nikibatizwa nitamuuzi shemeji, shemeji atamwacha dada, dada akiachwa na mimi nimeachwa. Hivi hizi ni akili? Usiwe muoga. Mungu anasimama na wale aliowachagua kwa imani. Hawa vijana wakasema hatutasujudia sanamu kabisa, hatuko tayari mbele ya mfalme. Achana na wewe, ni mbele ya rafiki. Hawa vijana wananyosha sentence mbele ya mfalme kwamba mfalme, hatuhitaji kikao, ajenda hii haipo, hatutasujudu sanamu. Ndio, hatuko tayari, maana Mungu wetu anaweza kutuokoa, lakini asipotuokoa leo atatuokoa katika ule uzima wa milele. Kwa hiyo vijana walikuwa 50-50, either wafe au wapone. Na pale Mungu hakujitokeza. Kuna saa Mungu ananyamaza kimya mpaka unatupwa kwenye moto. Umeingia kwenye moto ndio Mungu anatamka neno. Mafanikio mengine utayaona ile siku umefanya maamuzi. Mafanikio mengine utaona ile siku umempa Yesu maisha yako. Yesu hakusema, Mungu hakusema chochote wakati wanakamatwa. Mungu alikaa kimya. Wakati wanafungwa, Mungu alikaa kimya. Wakati wanasogezwa kwenye moto, Mungu alikaa kimya. Walipotupwa kwenye moto, Mungu akasema neno. Hii ndio principle ya Mungu. Na Biblia ni nzuri, inasema hata harufu ya moshi haikuwepo kwenye mavazi yao, maana Mungu aliwalinda. Mungu ana kawaida ya kuwalinda wale wanaosimamia kweli. Usiogope. Hata sisi tunaosimama hapa niliwaambia hata jana, tuna wazazi tulipofika kwenye kufanya maamuzi walikuwa wakali, walisema maneno, wengine maneno ya laana, wengine ukibatizwa tu, hata nikifa usishike jeneza langu, maana ukishika nitajikunja. Kama mimi nikishika jeneza unajikunja, si uamke ukalime mihogo moyoni? Lakini yaani mtu tu akishika jeneza unajikunja, si ndio umefufuka tena? Usiogope. Mungu anasimama na walio waaminifu, ili mradi unasimamia kweli ya Mungu. Sisi tutamaliza mikutano hii, lakini ukweli ni kwamba chagua kusimama na Mungu. Na shetani anajua kwamba kuna faida kusimama na Mungu, kushika neno lake.
Ndio maana wavunjaji wa amri ni wengi, wavunjaji wa sabato ni wengi, wavunjaji wa neno ni wengi, ili kuudanganya ulimwengu kwamba mbona wale wanaabudu hivyo, mbona wale wanaenda huku, mbona wanabarikiwa. Hatuzipimi baraka za Mungu kwa fedha na magari, tunazipima baraka za Mungu kwa neno la Mungu aliye hai. Kuna watu wana nyumba na hawalali. Mimi nishawahi kwenda kuombea nyumba moja, mtu akilala anapigwa makofi. Lakini ukiona nyumba unasema Mungu wangu, hii nyumba nikilala humu naweza nikalala mwezi sijatoka. Mtu anapigwa makofi. Ndio maana usione mtu anaendesha gari nzuri. Na hapa nizungumza na mabinti, nataka kuolewa na mwenye funguo tatu, angalau awe na kaofisi, awe na gari, awe na nyumba. Ulimsomesha wewe? Wewe ndio ulimpeleka shule, unampa masharti magumu. Mungu anahitaji usimame naye. Yeye ndiyo akubariki, akupe kila kilicho sahihi. Mungu hakupi unachotaka, ila anakupa unachostahili. Galatia sura ile, Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 24, Biblia inasemaje? Hebu twende pale. Vijana wale walichagua kusimama na Mungu. Wewe utasimama na nani? Matendo ya Mitume 5:24, Biblia inasemaje?
Basi Matendo ya Mitume 5 fungu la 24. Basi jemadari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, litakuwaje jambo hilo? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani
Watu wale mlioweka gerezani wako hekaluni, wamesimama wakifundisha.
wako ndani ya hekalu, wamesimama wakifundisha watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndume ziliwekwa hekaluni, kina Paulo na Sila wakashikwa, wakawekwa korokoroni. Biblia inasema wakaimba, wakaomba, wakaimba, wakaomba, wakaimba, wakaomba. Alafu Mungu kule mbinguni akasema, mimi sitanyamaza, acha nishuke. Na ili Mungu ashuke, wale askari wote wakalala usingizi. Katika watu wasiolala ni wanaolinda gereza, lakini hawa walilala. Walipolala, Mungu akamtuma malaika akafungua mlango. Akina Petro walivyo majasiri, wakaenda hekaluni wakapiga injili. Bwana asifiwe. Hakuhama mji, walikimbilia hekaluni. Wale wanaosimama na Mungu, Mungu anasimama nao. Ushindi wako ni maamuzi. Tunapokuita kumpa Yesu maisha yako, sio kwa ajili yangu. Sasa mimi naarusha wapi na wapi? Mimi nitakuwa sipo, ni faida yako wewe na Mungu aliye hai. Ndio maana tunakuita kwa upole, kwa sababu kuna siri hii. Galatia 6:5. Galatia sura ile ya 6 na ule mstari wa 5. Biblia inasemaje? Galatia 6:5. Twende haraka msomaji, na dakika 10 tu hapa.
Enyi watumwa,
Enyi Galatia 6:5.
maana kila mtu atalichukua furushi
Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe.
mwenyewe.
Furushi unabeba mwenyewe, hakuna anayekusaidia. Na ukweli ni huo. Yule anayekuambia leo usibatizwe, sema yeye, jamani, sawa mume wangu siendi, sawa mke wangu siendi. Siku ukifa atakuwa analia. Wakati analia, kibebi kingine kinamlia, baba lia taratibu, bado niko hapa, bado mlango wa rehema upo. Usilie sana, haujapoteza sana. Wewe haupo tena. Yule anayekuzuia kwenda kwenye wokovu saa hiyo hayupo. Hayupo. Wiki moja, wiki mbili. Kwani hujawahi kuona mtu amefiwa wiki tu kaingiza mwingine ndani? Hujawahi kuona? Sasa siku moja tu, hata udongo wa kaburi haujakauka, ndume inaitwa oh baby, nimeshakumisi. Unajua maisha ndugu yangu, ni Yesu tu ndio rafiki wa kweli. Wewe anakurushia message ndefu kama gazeti la Sani.
Anakwambia ukibatizwa ninapokupenda nimekupa moyo wangu wote, ukibatizwa tunaachana. Mwambie potelea mbali kwa jina la Yesu. Unaogopa mwanadamu anayekula ugali tuliofundishwa hapa analala na usiku anaota ndoto, anakuzuia kumpa Yesu maisha. Shtuka mapema. Shtuka kwa jina la Yesu na umpe Yesu maisha yako. Ezekiel 18:20, Biblia inasemaje? Ezekiel 18:20. Tuendelee, soma pale. Ezekiel 18:20.
Ezekiel 18 fungu la 20.
Ehe.
Roho itendayo dhambi,
Roho itendayo dhambi
ndiyo itakayokufa.
Ndiyo itakayokufa. Endelea.
Mwana hata uchukua uovu wa babake,
Mwana hatabeba dhambi za baba,
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hatabeba dhambi za mwanae.
Haki yake mwenye haki
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake mwenyewe,
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
uovu mwenye uovu Utakuwa juu yake. Wakati huo nafungua Isaya 9:16. Hakuna kubebeana dhambi. Kuna watu wangesema, unajua mwinjilisti, wanawake hatunaga dini. Tukiolewa tunaenda kwenye dini. Tumeumbwa hivyo, nani kakudanganya? Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na by the way, moja katika wanawake ambao, moja katika watu wenye nguvu ya ushawishi ni wanawake. Maana ili Adamu aanguke alitafutwa Hawa, sio Adamu. Na sio kwamba shetani alimuona mwanamke ni dhaifu, hapana. Shetani aliona mwanamke ni mwenye ushawishi, ana uwezo wa kuhakikisha anatimiza kusudi. Hakumfuata Hawa eti. Kuna watu wanasemaga wanawake ni dhaifu sana, ndio maana shetani aliwa. Nani kakudanganya? Ila alijua nikipitia kwa Hawa nimeshinda, kwa sababu nikimpata Hawa nimempata na Adam. Ndiyo maana hata wewe unayetaka kaka yako akusomeshe, usimchukie mke wake, mpende mke wake. Yaani wewe mnyweshe sumu ya ushawishi mke wake. Mwambie shemeji, unajua kabisa shemeji, kule kijijini ninavyokusemaga vizuri, yaani nakusifia, usione bamkwe anakupenda, ndio mimi. Eleza vizuri. Huyu mama akishika mumewe usiku wa manane, kesho asubuhi umepata hela. Weka aga hivyo hivyo na ujinga wako, mchukie tu. Kwa hiyo mara zote maamuzi sahihi yanakusaidia uwe karibu na Mungu. Tena kama watu ambao wakifanya maamuzi wanafanya mambo makubwa ni wanawake, kwa sababu Mungu ameweka na shetani analijua hilo. Ndiyo maana biashara yoyote ili uzike hivi, kwa mfano tuchukue wewe una mtaji wa 5,000 na mwanamke ana mtaji wa 5,000, alafu wote mwanze biashara ya kuuza pipi, alafu wote mnauzia sehemu moja, wewe mwanaume utabaki pale kufukuza nzi tu. Na sio kwamba mwanamke anatenda dhambi, ni ushawishi. Ushawishi. Ndio maana hata jana nilisema mwanaume aliyefanikiwa anamsikiliza mke wake. We muone tu mke wako hana wasa. We hauna akili bana, wanawake hamnaga akili, nani kakudanganya? We ujiulizi ukikuta hata mapazia yametoka wapi na kati kila siku unaacha buku 5 nyumbani. Lakini ukija mapazia mazuri, hata ujiongezi yametoka wapi? Isaya 9:16 Biblia inasemaje?
Kwa maana wawaongozao,
Kwa maana wawaongozao,
watu hawa ndio wawakosesha.
Anayemuongoza mwanadamu ndiye anayempoteza. Leo watu wanaambiwa amri 10, leo kula chochote hata mchwa hakiingii moyoni, we kula tu. Nani kasema? Mungu ameshasema najisi. Nani tena Mungu mwingine ametoka mkoa gani, kabila gani aliyesema najisi inaweza kuwa chakula? Kipimo cha kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Mungu mwenyewe amesema. Mungu amesema mkinipenda. Na Mungu anataka upendo wa matendo. We mama, kama una mume wako anasema anakupenda, lakini hakununulii vitenge, hakutunzi, Najua tu hapa hizi ni saundi. Kitabu cha Zaburi 49 mstari wa 7. Biblia inasemaje? Zaburi 49:7. Soma pale rafiki yangu.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake,
Kwa nini?
maana fidia ya nafsi zao
Fidia ya nafsi zao ina gharama.
ina gharama.
Wakati unafungua Zaburi 27:10, hakuna mtu anayeweza kumpa Mungu fidia, maana fidia ya nafsi ina gharama. Habari njema ni hii, hiyo gharama Yesu alilipa pale msalabani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake tumepona. Sisi tu mali yake, tu malimbuko, tu uzao mteule, watoto wa Mungu aliye hai. Hakuna njia ya shortcut ya kufika kwa Mungu bila neno la Mungu. Lazima ushike neno la Mungu ufike kwa Mungu. Watu wanasema Sabato wana sheria ngumu. Sabato ni ngumu, kwani tunaibeba kichwani? Nani ulishakutana naye amebeba mzigo wa Sabato kichwani? Ni ngumu kama unataka dhambi, ni rahisi kama unampenda Mungu. Biblia iko wazi, 27:10 Zaburi.
Baba yangu na mama yangu wameniacha,
Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake.
bali Bwana atanikaribisha kwake.
Haleluya! Baba akikuacha kwa ajili ya Yesu, mwambie fresh. Mwambie baba, ni kwa sababu naenda kubatizwa. Mwambie baba poa. Mwambie haina mbaya. Tutakutana siku ile ya mwisho. Lakini muombee naye afanye maamuzi. Usiogope. Usiwe na wasiwasi. Rafiki yangu, yule unayemuogopa siku hiyo ndo atasema shindilia vizuri hapa. Unajua hapo ndio huwa anachoka. Toka nimezaliwa mpaka sasa hivi sijawahi kuona mtu ana upendo wa kweli amezikwa pamoja na bebi wake hivi. Sijawahi kuona. Amezikwa, anampenda. Huyu anayekuzuia na kuambia siku sasa hivi anakudanganya tu, hata bebi ukifa kwani mimi nitaolewa? Siolewi. Kakudanganya nani? Siku mbili tu tatu analia, mchezo umeisha. Maisha yanaendelea na watoto wanazaa. Lakini wewe alikwambia haolewi. Unajua kuna uongo mwingine unakoleza tu mahusiano na mapenzi kwenye ndoa, lakini ukweli unabaki pale pale. Anayekupenda leo, kesho na hata milele ni Yesu pekee. Efeso 6:17. Efeso 6:17. Neno la Mungu linasemaje? Wakati kwaya inakuja iliyoandaliwa. Efeso 6:17. Maandiko mengine tutakuja kujifunza siku nyingine. Ndiyo.
Tena
Tena
ipokeeni chapeo ya wokovu
ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
ambao ni neno la Mungu. Pokeeni neno la Mungu ambalo ndiyo upanga. Ebrania 4:12. Pokeeni neno la Mungu ambalo ndio upanga, kweli ya Mungu inayowaongoza wanadamu, inayowasaidia wanadamu kuona uzima wa milele, na hakuna msaada mwingine popote zaidi ya kumpa Yesu maisha yako. Hiyo ndiyo njia salama kwa wakati sahihi. Nisomee rafiki yangu.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu,
Neno la Mungu li hai, tena neno la Mungu lina nguvu, tena lina ukali kuwili
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
kuliko upanga uwao wote. Neno la Mungu li hai, liko hai, halijawahi kupitwa na wakati. Ndio, halitapitwa na wakati kabisa, maana neno la Mungu li hai, ni upanga ukatao kuwili. Jioni ya leo unamchagua nani awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Andiko la mwisho, Yeremia 23:39. Yeremia 23:39. Biblia inasemaje?
Basi kwa hiyo angalieni, nitawasahau ninyi kabisa,
Angalieni, Mungu anasema kama tukimsahau Sikiliza kauli ya Mungu. Kama tukimsahau atatusahau kabisa. Endelea.
Nami nitawatupilia mbali,
Nami nitawatupilia mbali
pamoja na mji huu niliowapa ninyi,
pamoja na mji niliowapa ninyi, kama mkinisahau. Kwa nini umsahau Mungu jioni ya leo? Mkumbuke, maana ni muumba wako. Waimbaji karibuni kwa wimbo mzuri. Wakati tukiwa kwenye wiki hii ya mwisho, ni wiki yako rafiki yangu ya kukata shauri na kumpa Yesu maisha yako. Lakini ukiogopa, ukikataa, mi nasema poa, nimemaliza sehemu yangu. Na Ezekiel anasema, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Mimi nimewaambia. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina uwezo wa kubadili maisha yako. Karibuni waimbaji.
Bila shauku ya kumwona Yesu
Simama pamoja nami wakati wanaimba.
alifia msalaba Goligota kwa kutoa wake.
Wale tulioko mbali, tuje hapa kwa ajili ya kuomba. Nawalika msogee mbele.
Bila shauku ya kumwona Yesu
Sogea mbele rafiki yangu. Sogea mbele.
alifia msalabani kule Goligota kwa kutoa uhai wake.
Sogea mbele.
Unajua washiriki wa hapa sio wainjilisti. Yaani hawana roho ya uinjilisti kabisa. Unapomwambia mtu sogea, ni unamtia moyo na yule mgeni, ila wanashangaa.
Kijenge walitoa wote
Nawalika sogea mbele. Sogea. Kuna mtu mmoja anasema leo na Yesu kwa njia ya ubatizo. Wewe sogea hapa mbele zaidi. Sogea hapa mbele zaidi. Hata kama ulijitoa jana na juzi ulijitoa, leo sema nataka kumpa Yesu maisha yangu. Sogea. Sogea. Wale wanaosema tuko tayari kumpa Yesu maisha yetu. Tuko tayari Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuko tayari kusimama na yeye. Tuko tayari kumpa tumaini letu. Na kualika sogea mpendwa wangu. Njoo mbele. Unaogopa nini? Kwa Yesu maisha yako. Hakuna anayeweza kumpa Mungu fidia, maana fidia yako ina gharama, na hiyo gharama Yesu alilipa pale msalabani. Leo ni nani anayesema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu? Patie Yesu maisha yako. Njoo hapa mbele. Njoo rafiki, njoo baba, njoo mama, njoo ndugu yangu. Sema na jirani yako, sema na jirani yako, sema na jirani yako, sema na nafsi yako. Ndiyo, mpe Yesu maisha yako. Njoo mama, njoo dada, njoo baba. Wewe ambaye unasikiliza mikutano hii ukiwa sehemu mbalimbali, na kualika kwa neema ya Yesu, na kualika mpe Yesu maisha yako leo. Hebu mshike jirani yako mkono, shika jirani yako mkono, msindikize hapa mbele, sindikize, sindikize. Kama ana uhitaji wa kumpa Yesu maisha yake, msaidie, msaidie, msaidie. Asanteni sana. Oh, asanteni sana, asanteni sana. Nani mwingine? Nani mwingine anasema nampa Yesu maisha yangu? Umesimama na nani? Nani anaweza kukulipia gharama? Nani zaidi ya Yesu? Nani? Ni Yesu pekee. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako.
Fanya maamuzi, maamuzi sahihi, maamuzi yenye busara, yenye upendo. Maamuzi yako ya leo ni hatima yako ya kesho. Asante sana kaka yangu. Maamuzi yako ya leo ni hatima ya kesho yako. Maamuzi yako leo ni uzima wako. Unaweza ukatushangaa tunahubiri hapa, unaweza ukashangaa tunaimba hapa, lakini nataka nikuambie rekodi za mbinguni zinatunza haya matukio, zinatunza kila tukio. Jioni ya leo fanya kitu kimoja, mpe Yesu maisha yako. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, yeye anakupenda. Amekufia msalabani, amekukomboa msalabani kwa damu ya thamani. Fidia ya nafsi ina gharama, ina gharama, ina gharama, rafiki yangu. Katika jioni hii ya leo, ona tumaini, ona tumaini. Kuna dhoruba, lakini liko tumaini. Lakini kuna uhuru wenye tumaini. Kuna uhuru, sio tu uhuru, bali ni uhuru wenye tumaini. Uhuru huo Yesu amekupatia. Jioni ya leo, fanya maamuzi. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako mama. Mpe Yesu maisha yako baba. Nini unachoogopa? Hofu yako ni nini? Jioni ya leo, macho yako yamuone Yesu. Yamuone Yesu. Yamuone Yesu Baba. Wakati waimbaji wanapomalizia wimbo wao, Yesu anatamani kukuweka huru. Anatamani kukukomboa. Anatamani kukupa tumaini zaidi. Yeye ni muweza. Asanteni sana waimbaji. Unajua, iko rehema, iko rehema baba yangu, iko rehema mama na kijana ulioko hapa. Sikiliza hii, itakusaidia. Ikiwa bado hujampa Yesu maisha yako, ikiwa bado hujampa Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako sasa. Sogea, sogea rafiki yangu, njoo. Ishinde ile roho inayokuzuia, ile inayokuambia hapana usisogee, ishinde. Ile inayokuambia nenda ni roho wa Mungu. Na hapa duniani kuna mvutano wa roho mbili, roho wa Mungu na roho wa adui. Ile inayokuambia jitoe ni roho wa Mungu. Mikutano yetu bado inaendelea, na siku ya Sabato tutakuwa na ubatizo. Mimi ninakusihi, chagua kusimama na Mungu ambaye anazungumza nawe kupitia neno lake. Hata kama uko nyumbani, mahali popote pale, simama na Mungu. Yeye ni rafiki yako, yeye ni mlinzi wako. Usiogope. Siku ya Jumatano na Jumanne tutakuwa na huduma za maombi maalum hapa. Tutakuwa na huduma za maombi. Tutakuwa na maboksi ya maombi kwa siku hizi mbili kwa ajili ya kumimina mioyo yetu mbele za Bwana. Lile jambo gumu taongoza hayo maombi mwenyewe, nikihakikisha kwamba Mungu anagusa maisha yako. Mungu analeta matokeo kwenye maisha yako. Maana Mungu wetu ni Mungu anayejibu. Kwa sababu hiyo, mpatie Yesu maisha yako. Usiogope. Yeye ametangulia, wewe mfuate. Acha kuogopa. Kina Daniel walivumilia, hata walipotupwa kwenye moto hawakuogopa, walivumilia. Lakini Yesu alishuka ili awashike mkono na kuwaokoa. Na wewe atashuka. Haijalishi familia inatokota kwa kiwango gani, yuko Mungu katika Israeli. Kuna saa Mungu anaruhusu jambo ili watu wajue Israeli ina Mungu, Israeli ina mtawala, naye ni Mungu asiyeshindwa. Kuanzia Jumanne, Jumatano tutakuwa na siku special sana za maombi. Endeleeni kuhudhuria, endeleeni kuja hapa, Mungu atasema nawe. Karibu mwenyekiti kwa kufunga kwa ombi.
Tufumbe macho tuombe.
Baba yetu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa ujumbe wa pekee wa leo, ujumbe ambao umetutia moyo, ujumbe ambao umeondoa wasiwasi na uoga katika mioyo yetu. Tulikuwa tunafikiri itakuwaje tutakapofanya maamuzi ya kusimama na ukweli wa neno lako, lakini kupitia kwa ujumbe wa leo wasiwasi umeondoka. Mwangalie baba yule ambaye yuko katika bonde la kukata maneno, tie moyo, mfanye aweze kufanya maamuzi ambayo hayatakuwa na majuto katika maisha yake. Baba, mwangalie mama yule ambaye naye ana wasiwasi, yuko katika bonde la kukata maneno, anahitaji kufanya maamuzi ambayo Bwana, watie moyo watoto wako, kama ambavyo tumekwisha kutangaziwa ya kwamba Jumamosi kutakuwapo na ubatizo mkubwa. Bwana, wanaume na wanawake, vijana wa kiume na wa kike waweze kujitoa kwa wingi, waweze kuwa washindi watakaotangaza fadhili zako na wema wako. Ninaomba Mungu wa mbinguni, angalia wamenyosha mikono yao juu wakihitaji rehema kutoka kwako, wakihitaji nguvu kutoka kwako. Wamenyosha mikono yao ishara ya kujitoa kwako. Ninaomba wapokee kwa namna ya pekee.
Amen.
Waandae kwa ajili ya ubatizo wa Jumamosi.
Amen.
Hawa ambao wamejitoa waziwazi bila kuogopa, naomba uwape nguvu za namna ya pekee.
Amen.
Ninajua shetani atawafuata nyuma. Wapatie nguvu ya ushindi katika vishawishi vyake vyote, katika kukatisha tamaa kwake kote kukapate kushindwa. Nao siku ya Sabato watangaze waziwazi mbele yake na mbele ya malaika zake ya kwamba ameshindwa, na mwisho waendelee kunyanyua bendera yako juu. Wale ambao wamenyosha mikono yao, Mungu wa mbinguni, walete tena wajumuike na hao waliojitoa, ili Bwana mkombozi wetu tukapate kushangilia pamoja nao. Jioni ya leo tunakwenda nyumbani. Tunaomba uendelee kutupatia tafakari ya pekee kwa jumbe zote ambazo zimekwisha kuhubiriwa katika viwanja hivi, na kila aliyekusudiwa kuokolewa akapate kuokolewa. Tupatie pumziko kidogo, wale mafundi mitambo wakiweka vitu sawa, ili tuendelee tena kuketi miguuni pako kwa semina mbalimbali zinazohubiriwa kwa njia ya satellite kutoka kule Karatu. Kaa pamoja nasi, neema yako itufunike, ni katika jina la Yesu mkombozi wetu, amina. Mungu awabariki wale walionyesha mikono yao. Basi tutaungana hapo.